Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyobadilika. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tuna fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuwe hivi tulivyo, tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuifikia jioni ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, kulingana na mahali ulipo. Hatuna ujanja tungeweza kutumia au tuweze kuwa hivi tulivyo. Nataka nikwambie ndugu yangu, ukiona kwamba uko hai au hauko mgonjwa, jua kwamba kuna wengi ambao ni wagonjwa. Jua kwamba kuna ambao ukiingia hospitalini unakuta vitanda vimejaa. Kuna ambao katika muda na saa hii hawawezi kutikisika. Kuna ambao katika muda na saa hii hawawezi kuongea. Lakini mimi na wewe tunaweza kuongea. Kwa nini tunashindwa kumwambia Mungu asante? Kwa nini tusimwambie Mungu asante? Na tunaweza kuongea. Unaamuka na unakuta unaamuka, unasimama, unaenda kazini na bila kuomba, au unaendelea kufanya kazi zako, shughuli zako mbalimbali, na hujamwambia Mungu asante.
Kom jij ook naar
Haujamwambia Mungu asante. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ikiwa ulikuwa katika hali hiyo, ingekuwa heri leo uamuru na umupe nafasi Mungu. Unapoamuka, unapoenda kupumzika, unapotoa kazini, umwambie Mungu asante, bila kuangalia yale ambayo umeyapitia magumu, bila kuangalia changamoto umezipitia, basi uangalie ukuu wake Mwenyezi Mungu, basi mwambie asante. Uangalie fadhili zake Mwenyezi Mungu, mwambie asante. Uangalie uumbaji wake, mwambie asante. Uangalie kwa kuungana unaongea tena, mwambie asante. Na ndio maana mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, basi ninakualika mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie wewe ndio umefanya tuweze kuiona siku ya leo, wewe ndio umefanya tukue hivi tulivyo siku ya leo, maana hatuna ujanja wowote tungeweza kutumia, lakini ni wewe umefanya. Tumwambie Mwenyezi Mungu, ni wewe umefanya, na unastahili kupokea utukufu, na unastahili kuhimidiwa, na unastahili kuinuliwa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako Jehova Jire, tunakutukuza. Ni heri wewe uongezeke nasi tupungue. Ni heri wewe uinuliwe nasi tushuke, maana we peke yako ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliwahi kuwepo. Hakuna Mungu mwingine ambao yupo. Hakuna Mungu mwingine ambao atakapokuwepo, ila ni wewe peke yako, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Umejaa utukufu. Tunasema asante, maana wewe ndio umefanya tuweze kupumua muda na saa hii. Hatukuwa wazuri, au hatukuwa wema zaidi, au hatukuwa watakatifu zaidi kuwazidi hao wengine ambao muda na saa hii wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, au ambao muda na saa waweza kuongea. Kuna ambao wako katika koma, kuna ambao muda na saa sauti hazitoke tena, lakini Mungu yote anatendeka kwa fadhili zako. Basi kwa tungali tunasema tukubali tusema asante. Asante Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Jehova Jire, Adonai, Eshidai, Ribosaka Rikatorobosaka. Tunalitukuza jina lako, tunakuhimidi, tunakuhimidi, tunakuinua, tunakusujudu, tunakuheshimu, tunakutukuza Baba. Baba yetu Jehova Jire, asante kwa siku ya leo, ni wewe umefanya Baba tukwe hivi tulivyo, hatuna ujanja tungetumia. Basi tunaomba endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutembea pamoja nasi, endelea kuongea pamoja nasi. Tunatamani kuisikia sauti yako, tunatamani usikie ukizungumza nasi, tunatamani Bwana kusogelea utukufu wako, kwa kuwa sisi tungali katika ulimwenguni na ulimwenguni umejaa uchafu. Basi tukubalie tuanguke kifudifudi. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema, tupeleleze Bwana Yesu, Naleta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, wewe ambao ni sadaka uondoayo dhambi. Tazama mawazo yetu, fikiria zetu, tazama kuwajibika kwetu, maana unatufahamu, unafahamu kulala kwetu na kusimama kwetu, kuamka kwetu, kuongea kwetu, unajua kutazama kwetu, na unatufahamu kila tunaolifanya. Na ndio maana tunaileta mioyo yetu, tufinyange, tuoshe, tutakase, lengo letu tupate kibali cha usogelea utukufu wako. Maana kwa kuwa wewe ni mtakatifu, hatustahili bila kuoshwa kwa damu yako takatifu. Hiyo damu inaosha, damu ya thamani, ikatuoshe na kututakasa, ikamsafishe mtoto wako wa kiume na kike, nasi tuweze ustahili. Asante Bwana Yesu, maana niko mahali hapa nami kwa ajili ya utukufu wako. Naomba endelea kuniosha na kunitakasa, na uleta moyo wangu mbele zako Bwana, ili Ibilisi asipate neno lolote kuweza kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Ila nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika sheria zako na kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Naomba katika muda na saa hii basi utande neema juu yetu. Tanda neema juu yetu. Fungua moyo wa msikilizaji wangu ili ujumbe wa leo uweze kumsaidia kusonga mbele tena huko kiroho, uweze kumsaidia kujirekebisha wakati angara napumua, wakati muda wake bado hujamalizika. Basi nijaze maarifa yako na hekima yako. Karibuni Bwana Yesu, ukatawale mkutano huu. Karibuni Bwana Yesu, jaza moyo wangu Roho Mtakatifu, achilia Roho wako awe mratibu wa maombi haya, akamratibu msikilizaji wangu. Basi karibuni tafasari ndani ya moyo wangu Bwana Yesu, jifiche ndani yangu, uzungumuze na mtoto wako wa kiume na kike. Nina imani uko mahali hapa, na ndio maana katika muda na saa hii milango yote ya mwovu shetani, Ibilisi kasikie na utawala wako wote. Kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii, hauna nafasi ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu. Ribasakarikoto, ribasakarikoto, ribasakarikoto. Mbinu zako na ujanja wako wote vimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu asiyobadilika. Mtoto wa Mungu, na katika ujumbe wa leo tena naenda kuzungumza mawili matatu, kwa kuwa mara nyingi tunabakia tunanungunikia Mwenyezi Mungu, tunabakia tunamlaumu Mwenyezi Mungu, lakini hatujiangalie na kutafakari juu ya maisha yetu, na kutafakari jinsi tunapoajibika mbele za Mwenyezi Mungu, na kutafakari na jinsi tunavyoajibika kwa jirani zetu, kwa wafanyakazi wenzetu, mahala ambapo tunakuwa, na kuangalia jinsi tunavyompenda tena Mwenyezi Mungu. Maana tunakumbuka neno maandiko matakatifu anasema kwamba Mithali 8:17-18, nampenda yule anipendaye, anitafutaye kwa bidii atanipata, ataniona, ataona uso wangu. Lakini sisi tunaolifanya ni kubakia tunamnungunikia. Mtoto wa Mungu, karibuni kwa neno hili iweze kusaidia katika wikendi hii utakapopata nafasi ya kulitafakari na kufikiria na kuangalia uwasiliano wako na Mwenyezi Mungu. Karibuni basi, ni hili neno nao kuja kutukumbusha tena, inatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 59. Nitasoma aya kwanza hadi ya pili, mstari wa kwanza hadi wa pili, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Msifikiri mkono wa Mungu ni mfupi hata asiweze kuwaokoeni, au masikio yake yamezibika hata asiweze kuwasikieni.
Zambi zenu ndizo zinazowatenga na Mungu wenu. Zambi zenu zimemfanya ajifiche mbali nanyi, hata asiweze kuwasikieni. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Kila mara ninakumbusha kwamba kinachotenganisha binadamu na Mwenyezi Mungu ni zambi. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Zambi. Maana nikiishi katika mahali ya zambi, maana yake mimi mwenyewe nachukua mwamuzo, najitenga na Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa Mungu kila mara, maana tunasema God is a father. Kila mara yeye anatuhitaji, kila mara anasema wanangu karibuni, mwanangu karibuni. Lakini mimi mwenyewe ni mimi namuacha na kuamuru kutenda uovu, na kuamuru kupenda dunia, na kuamuru kumuasi kwa sababu ya kupenda yaliyo ya ulimwengu huu ambaye akanapromoka. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na baada ya hiyo, lakini kama ni hizi siku kunasema, mara nyingi usishangae kwamba unaona makanisa anajaa, anajaa madhehebu, anajaa watu wanajaa. Maana kwa sababu ulimwengu kwa sasa wengi wamefanya kwenda kanisani au kwenye madhehebu kama kitamaduni. Kwa sababu yule mwingine ameenda, ni lazima na mimi niende. Kwa sababu wengine wanaenda kuomba, lazima na mimi niende kuomba. Kwa sababu hii siku yoyote ambayo wengine wanaingia kitamaduni. Lakini ni muda huu naendelea kusema kuitia kwamba ikiwa we ni mmoja wa hao unaenda lakini haubadilike, unaendelea kula rushwa, unaendelea kunyanyasa wanyonge, unaendelea kuwa na jaruzi, kuna ambao unamwazia vibaya, kuna ambao hujamsamehe, kuna ambao hautake murudiane, hautake ili muondoe ndani ya moyo wako. Basi unakwenda kuomba, lakini kuna kidonda kinachoandamana na wewe ndani ya moyo wako kinachozuia ili usiweze kuonja utamu wa Yesu. Maana yake Roho wa Mungu anakosa nafasi ndani ya moyo wako. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Yesu ndiyo sadaka. Kila mara ninasema huyu Yesu ndiyo sadaka iondoayo dhambi za binadamu. Yesu ndiye tuliyopewa. Maana Mungu alitupenda, alituachia mwanake wa pekee ili anayemwamini aweze kupata uhai wa milele, aweze kupata uzima wa milele. Lakini tunaendelea kumkataa, tunaendelea kupenda na kukubali dunia hii. Maandiko matakatifu nasema katika Mithali sura ya 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini anaozikubali na kuzitubu atapata rehema, atafanikiwa. Maana Mungu atamsamehe, atamuosha. Na ndio maana ninakuitia katika weekend hii, usiangalie mambo ambayo umeyapitia, usiangalie ulipo, lakini nataka uangalie unapoelekea. Haleluya, ili uweze kuamuru kuanza upya. Ukiamuru siku ya leo, ukikubali kuanza upya, hakika Yesu ataufanya kiumbe kipya na utakuwa mtoto wake, na jina lako litafutika katika kitabu cha maangamizi, katika kitabu cha mauti, na litaandikwa katika kitabu cha uzima. Na turumbete kilia, Yesu ataukiri mbele ya Baba kama we ni mwanaye. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Msifikiri kwamba mkono wa Mungu ni mfupi ili usiweze kutenda, lakini au masikio yake tunasikia. Leo Mungu akipitia nabii Isaya, maana ananiambia leo, anakwambia tena, Usifikiri kwamba mkono wake ni mfupi kwayo magumu kuna yapitia katika changamoto unayoishi, katika changamoto ya ndoa yako, katika changamoto hapo katika jela ulipo, hapo gerezani. Kubali kusema ukweli mara ulipo hapo kazini, shida ya watoto, ya familia, matatizo ya wajirani, matatizo ya uchumi na mambo mengine kadhalika. Lakini leo basi ujumbe wa leo unakuja kuniambia, hukuambia usifikie kwamba Mungu aweze kukusaidia kuokoa katika tabu uko nayo, katika changamoto kunazipitia. Au usifikie kwamba masikio yake ni viziwi, maana yake hakusikie machozi yako unapolia, unapoendelea kunungunika. Lakini anaposema kwamba ni kitu kimoja, amuru kuacha dhambi, amuru kuacha uovu, maana uovu umesababisha Mungu masikio yake akuwe kiziwi, ili asiweze usikia, ili asiweze utazama, ili macho yake asiweze kuona na kujitenga na kujitenga na wewe, na kujitenga na wewe. Maana unapoomba ili ikuwe kelele, ikuwe kelele. Katika kitabu hicho hicho Nabii Isaya, uisoma sura ya kwanza ule mstari wa 15, anasema mtaomba kwa wingi, mtainua mikono juu, lakini sitawasikia. Kwa sababu ya nini? Ya uovu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Zambi, uasi ndio unatutenganisha na Mwenyezi Mungu, ndio unasababisha Mungu ajifiche uso wake. Maana ufiche uso wake, maana uso wake ni utakatifu. Yeye ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu. Maana yake tunapojivuruga na tunakosa kumwambia mwana wa kondoo, tunakosa usogelea Kalvari, tunakosa usogelea damu yake, hatujaamini, hatujatambua kama kuna nguvu iliyofichika katika toba, katika toba na msamaha. Katika toba unakubali kuamuru kufanya toba na msamaha, kusogelea kiti cha rehema, kiti cha rehema. Yesu angala ameketi katika kiti cha rehema. Unakubali kaka, dada, mama. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na maisha yako atabadilika, atabadilika. Kubali, amuru. Maana kubadilika ni kuamuru, kuamuru, kusema haijalishi niko napata faida, niko napata faida katika hali hii, niko napata faida ya kula rushwa, nilikuwa na mwenye majivuno, nilikuwa na kujivuna kwa sababu cheo niko nacho, mamlaka niko nayo, lakini ukasabu kwamba binadamu ni kama ua. Maana ua, tunapotazama ua tunaona jua likiwaka linapendeza. Nisiseme jua likiwaka na huku na barafu ziko zinaanguka zinadondoka, na katika mataifa mengine nafikiri huko Amerika, Australia na katika nchi huku za Europa ambao, lakini wakati ambao jua linawaka tunaona barabarani tunapopita au mahali ulipo unaona maua mazuri mazuri, na huku kwa wazungu wanaweka kwenye mabarabara, kwenye miji maua mazuri mazuri ya kupendeza. Unaona maua anawaka anawaka waka, lakini wasiomwagia maji, wasipoyapa maji hayo maua atakauka. Na binadamu ni kama ua likaukao kwa muda, maana ni maji unaoweza kuyamwaga. Ukiyamwaga kwenye udongo hauwezi kuyachukua tena yale maji, hauwezi kuyakusanya tena. Ni sisi binadamu. Nataka leo ukubali kubadilika. Nataka leo ujumbe wa leo ukusaidie mtoto wa Mungu, ili tuweze kuwa na mawasiliano na Mwenyezi Mungu, ili Mungu wetu mwaminifu aweze kusikia maombi yetu, ili Mungu wetu aweze kutazama kilio chetu, na siku moja seme, hakika nimesikia kilio chako mwanangu, ninakuja kukusaidia, nimeona tabu lako. Maana kumbuka alipomtuma Musa au Moses, alimwambia Musa akasema, nimekiona, maana nimeona kilio cha wana wa Israeli, nimeona machozi, nimeona tabu wako nayo huko Egypti, nimeona tabu wako nayo, nitaenda kuwakomboa, nitaenda kuwaokoa, nitaenda kuwatoa katika tabu hiyo. Naye kwa sababu na wewe utakapojirekebisha, ataona tabu yako ya ndoa yako, ataona tabu ya mume wako, ataona tabu ya Mke wako, ataona tabu ya watoto wako, ataona tabu uko nayo hapo kazini, maana unakosa amani, unakosa furaha, au kwa sababu ya ndoa yako haina amani. Inawezekana we ni mheshimiwa, inawezekana kweli ni mheshimiwa, ukikuwa kwenye kazini wote wanakuheshimu, wote wanainama, lakini unapofika nyumbani unatoa machozi, unajikunja, unakosa amani. Inawezekana unakosa amani. Leo ninakutuma, kubali kumsogelea Yesu, kubali kumsogelea Yesu wa Nazareti. Atairekebisha ndoa yako, atarekebisha familia yako, na familia yake itarudia kuwa na amani, na familia yake itarudia kuwa na furaha, na familia yake itaendelea kurudia kuwa, ndoa yake itarudia kuwa na utamu, kwa sababu ndoa ikikosa amani hakuna utamu wa ndoa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana ujumbe wa leo uweze kusaidia ukuonesha kwamba ni lazima nikae nikatafakari, ni wapi nimemkosea Mwenyezi Mungu, ni wapi ambao siajibike kama takavyo, ni wapi nimemkosea jirani yangu, ni wapi basi sijaomba sijamsamehe. Tazama, inawezekana kuna mtu ambaye hujamsamehe. Nilisema mwaka huu kubali kusamehe ukaone, mjaribu Mwenyezi Mungu. Mungu anasema nijaribu muone, mjaribu muone. Basi ukubali na umwambie Yesu, wewe ambao ndio sadaka ondoayo dhambi za ulimwengu, ninakubali, ninaamuru, ninaleta mzigo wangu. Kwa nini ndugu yangu, kaka na dada, tunakubali kulemewa na mizigo ya uovu, tunakubali kulemewa na dhambi? Na Yesu alishazipigiliwa, na Yesu alishazichukua msalabani. Naomba leo mupe Yesu akusaidie mzigo ambao umekulemea muda mrefu, mzigo ambao kulala hulale, usingiza usinzie, kila mara unauona mbele zako. Hata ukienda kanisani ndi unaona tu, ukipiga magoti, ukianza kuimba, unaona ule mzigo unakuja mbele zako. Yesu anahitaji mupe akusaidie siku ya leo, mupe akusaidie kaka, dada, mama, kubali naye atakupa Roho Mtakatifu, huyo Roho wa Mungu ambaye ulimwenguni hauwezi kumtambua, huyo Roho Mtakatifu ambaye ulimwenguni hauwezi kumwelewa, atakuja ndani yako, atakusaidia, atakuelekeza, atakuongoza katika maisha yako, katika safari yako ya kuelekea mbinguni. Na siku moja, maana tabu tunayoipitia ni ya muda mdogo, siku moja tutaimba hosana, tutaimba hosana huko mbinguni, huko kwa juu kwa Mungu wetu, Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Mwenye masikio asikie na agatafakari, maana unaposikia na ukapeleke katika matendo, na utaona mabadiliko katika maisha yako. Lakini kama unasikia, unasikiliza, inapita hapa, inatokea huku, unaona ni kawaida, wengi wanasema naendelea, endelea basi na uzinzi, endelea basi na usharati, endelea basi na kujipenda, endelea basi na kiburi, endelea basi na kujiinua, endelea basi na wizi, endelea basi na uongo. Lakini mwenye nyumba hatakuja wakati ambao ulikuwa unafikiri kwamba yote ni shwari, kila kitu ni shwari, na ndipo kadhalika itakuja ghafula na itaukumba, na itaukuta bado ulikuwa bado hujatengeneza moyo wako, haujasafisha moyo wako. Utaenda wapi mtoto wa Mungu? Basi ni mwamuzi wako. Na leo kama unaamuru basi kuanza upya, nataka nikuongoze katika maneno haya matatu tu machache, uweze kurudilia kutoka moyoni. Ukubali Yesu, ukubali siku ya leo, uanze kuamuru kuanza upya maisha ya kwanza upya katika kiroho. Tuombe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, nataka ukurudilia. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu, na ukalifute jina langu katika kitabu cha mauti, na ukaliandike katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Kuanzia leo, muda huu na saa hii na dakika hii, ninakubali Bwana Yesu ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amina, amina, amina. Basi tunaendelea kuomba tukiamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu, hakuna upendo unaolingana na Mungu. Na muda na saa hii, nawezekana wewe ni mjamzito, nawezekana wewe ni mgonjwa, inawezekana
Naona kutembea
muda na saa hii uko katika hali ngumu, au unamuunguza mwenzako, ndugu yako hospitalini, hakuna mboko maodi, muda na saa wapumue, inua mkono juu yake na tutaita damu ya Yesu.
ni naona
Hiyo damu ya Yesu na uzima, hiyo damu ya Yesu inayoponya roho na mwili ni hiyo damu ya mwana wa kondoo. Maana tumepewa tuweze kukombolewa ndani yake, tuweze kupata uzima ndani yake.
ajabu
Ikiwa ni wewe mwenyewe, chukua mkono wako wa kulia, weka mahali pa unapoumia. Ikiwa umekubali,
la Bwana Yesu
tuombe. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia.
Yesu msa.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwana wako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante Bwana kwa ajili ya neno lako linaendelea kutukumbusha ili tuweze kujiweka salama na kujisafisha, ili uweze kusikia kilio chetu. Na ndio maana muda na saa namleta mtoto wako wa kiume na kike, naomba uweze kumuosha na kumtakasa. Anahitaji uponyaji wa roho, anahitaji uponyaji. Ukiponya roho, maana utaponya na mwili. Kuna ambao muda na saa ni wagonjwa hawatikisike, kuna ambao uko hospitalini, kuna ambao wamejiwekea mikono, kuna ambao wameweka mkono mahala ambapo wanaumia, wengi wamewekea wengine ndugu zao. Lakini Yesu, katika siku ya leo naomba ukatembee. Tembea Yesu nikuone, tembea katikati ya watoto wako ambao wamekubali kama wewe ndio mkombozi, ambao wamekubali kama wewe ndio mponyaji, ambao wamekubali kama wewe ndio ulio na uzima, ambao wamekubali kama wewe ndio una pumzi za binadamu. Naomba Bwana Yesu tembea muda na saa hii, basi ukaiachilie hiyo damu yake kadondoke. Ninaita damu ya Yesu, ribasaka ribasaka ribababababababasaka ribasaka ndarabasaka rikorobosika ndarabasaka. Ninaita hiyo damu ya Yesu, hiyo damu yenye kuponya, hiyo damu yenye usafisha, inaponya roho, inaponya mwili. Ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, inavunja na kuharibu kila ngome za mwovu shetani. Ni hiyo damu ya Yesu, hiyo damu yenye nguvu, hiyo damu ya uzima, hiyo damu ya mwana wa kondoo, hiyo damu ya Yesu wa Nazareti. Tembea Bwana Yesu, enda ugusa mmoja baada ya mwingine, enda ugusa muda na sahihi. Yesu anatembea, Yesu anatembea, enda ugusa Bwana Yesu. Tazama mama huyo ambaye tumbo imevimba, tazama baba huyo ambaye mguu umevimba, tazama huyo ambaye kansa wamewambia kwamba hawezi kamaliza hata mwezi, hata maliza mwaka. Yesu kajidhihirishe, wewe ni zaidi ya daktari. Rabasaka ndarabasaka rikorobosaka rikatarabasaka. Angalia mama huyo analia anateseka, angalia maumivu, hawezi hata kula chochote, estomi na msumbua siku na siku, kila siku. Bwana Yesu, angalia walio na vidonda tena, vidonda vya tumbo, vidonda ambao hawajui sababu yavyo. Bwana Yesu, kausha, kausha vidonda vya mama huyo, kausha vidonda vya mama huyo ambaye ilikuwa imeshindikana, haijalishi amemeza madawa namna gani, lakini Yesu wewe ni zaidi ya madawa, maana wewe unatosha. Bwana Yesu, endelea kugusa muda na sahihi. Tazama mtoto huyo, tazama Bwana ambaye mwili unaumia, ambaye vitu vinatembea ndani ya mwili wake, anasikia vinatembea kama nyoka, anasikia mwili mzima ni maumivu. Bwana Yesu, naachilia damu yako, hiyo damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu juu yako, ninaachilia damu ya Yesu juu yako baba, ninaachilia damu ya Yesu juu yako mama, ninaachilia damu ya Yesu juu yako kijana, wewe binti, muda na saa hii Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kuponya, magonjwa yanatoweka, rabasaka rabasaka, magonjwa yanatoweka, magonjwa yanatoweka. Usishangae unaposikia moto, moto unawaka, achilia, endelea kuomba, endelea kuita damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu inasafisha, ikasafishe tumbo lako, ikasafishe mwili wako, ikasafishe, ikanyoshe mishipa, ikanyoshe mifupa. Walio magonjwa ya Muda na saa hii Yesu anatembea, ananyosha, Yesu anaponya magonjwa ya paralizi. Hawezi muda na muda, unasikia mifupa inaumia, magoti yanaumia, unasikia mishipa inauma ndani yako. Achilia damu ya Yesu, ninaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, maana sio damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe, sio damu ya nguruwe, lakini ni damu ya mwana wa kondoo. Hiyo damu ya mwana wa kondoo endelea kudondoka, inaendelea kudondoka, inaendelea kudondoka, inaponya, inaponya. Usiangalie magonjwa yako kama amesema ni sugu, usiangalie magonjwa yako amekwambia iwezekane. Roho wa Mungu iko mahali hapa kuweza kukuhudumia. Roho wa Mungu iko mahali hapa kuweza kuganga. Roho wa Mungu iko mahali hapa. Rabasaka ribobobobobosaka, rabasaka ribobobobosaka, iko mahali hapa kuweza kukugusa, kuweza kukutibu. Roho Mtakatifu iko mahali hapa. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao muda na saa hii ambao umewaponya, ambao umeweza kubadilisha maisha yao. Tembea Bwana Yesu. Ninaomba kwa ajili na wenye ndoa wanahitaji amani ndani ya familia zao, ambao ameteseka kila mara ni kelele. Yesu naitwa Shalome, achilia amani ndani ya familia hiyo, achilia amani ndani ya familia hiyo. Hiyo roho ya kutenganisha, hiyo roho ya kelele, hiyo roho ya vurugu naipromosha, naiteketeza, ninaisema kabisa muda na saa hii ikahame, ikatoke ndani ya baba huyo, ikatoke ndani ya mama huyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Gusa Bwana Yesu walio wajazito, ambao ni wajazito muda na saa hii, ambao wanagusa tumbo zao. Mungu enda kuwagusa, bariki viumbe iliyo ndani yao, bariki wenyewe Bwana, wanaelekea kujifungua, wanaelekea Bwana, enda kuwagusa Jehova Jire, enda kuwatawala, enda kuwaongoza waweze kujifungua salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wote waliotuma mahitaji yao Bwana, ambao ni muda mdogo unaobakia tu waweze kujifungua. Yesu simama, Jehova simama, wakajifungue salama Baba. Robobobobobobobo saka ribabababababa saka ribobobobobobo sika. Endelea Bwana kuongoza, ukawape wawezeshe Bwana, na sifa na utukufu vitakurudilia Jehova Jire. Asante Mungu wetu, bariki watumishi wa Mungu, bariki viongozi wa mataifa, bariki Bwana, tuweze kuishi katika maisha ya amani, maisha ya amani. Rudisha amani mahali ambapo amani amekosekana, rudisha upendo mahali ambapo ametengana. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Tunajifunika kwa damu yako ya thamani, nafunika mmoja baada ya mwingine, navunja na kuharibu roho ya mauti ambayo imekusudiwa, roho ya kifo cha ghafla, ajali, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa mengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi Mwenyezi Mungu akubariki, abariki unapotoka, unapoingia, abariki uzao wa tumbo lako, abariki kazi ya mikono yako. Endelea kutangaza ujumbe wa Mungu. Unapoendelea kuambia wengine habari njema, rushia wengine waweze kupokea ujumbe kila mara. Weka ujumbe kwenye Facebook, kwenye mitandao, Instagram na mahali popote, ili yule yote Roho wa Mungu atakapoweza kupenda kutana na ujumbe huu uweze kumsaidia, na utakuwa umefanya kazi ya mhubiri, utakuwa umefanya kazi ya mwinjilisti. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Tumshuhudie huyu Yesu, tumshuhudie bila kuwa na hofu, tumshuhudie bila kuwa na woga, kwa sababu anaishi. Yesu anaishi, tumshuhudie. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema, uwe na muda mwema. Mungu aende kuwa pamoja nawe, uwe na weekend njema na kutakia weekend njema, weekend ya kwenda kutafakari uzuri wa Yesu. Tutazidi tena tuombeaniane. Usisahau kuniombea na mimi naenda kuombea. Mungu aende kunijaza maneno yake, kunijaza maarifa yake. Na tena mtoto wa Mungu, kwa wale wanahitaji kuniunga mkono kwa ajili ya kuipeleka Injili, uko tayari kuweza kuwasiliana nami, au ikiwa uko Amerika, basi asiliana na Frere Pierre Asani, Pierre Asani. Na walio Canada, Australia, Unaweza kuniambia kupitia namba yangu au naweza kukuelekeza ambao unaweza kuwasiliana nao mahali ulipo na walio Afrika. Basi naweza kuachilia Injili kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kutoka taifa ya Tanzania.
Yote.
Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ninakupenda. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Kwa heri, tutazidi.
Lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Lipofika langoni, akaulizwa cheti cha kumwonyesha Bwana, akakuta